Na nimeagiza mkurugenzi na mkuu wa wilaya ataporipoti, hiyo ndio assignment ya kwanza nitampa, kuhakikisha dropout, mdondoko wa wanafunzi shuleni unaenda kwenye 0%. Uwezo tunao, wazazi wenye hao watoto tunawajua, wakiripoti shule wazazi wajue hao watoto sio wa kwao tena, ni wa jamhuri mpaka watakapomaliza nini shule na sio vinginevyo. Tukicheza na hili tutakuwa tuna changamoto kubwa sana. Wenzetu Mbeya tu hapo, mkoa ambao ndio mama wa huu, wamefanikiwa kwa asilimia kubwa sana. Leo huwezi kwenda Kyela ukaenda Rungwe ukawa unapiga kelele ya watoto kwenda shule. Ni jambo lilishapita na wakati. Kwa nini kutengwa tu kuwekwa mpaka na huku kuitwa Songwe mambo yabadilike? Ni lazima tusimamie mambo, tulete matokeo. Tumeelewana jamani?
Ndio.
Na hili sio la kwetu, ni la wenyeji nyinyi kuandaa vijana. Tunataka tuwaone Wanyia, Wasafwa, Wandali pamoja na Wanyamwanga wakiwa na mambo moto moto, sio kukaa kienyeji. Washindane na vijana huku wakipelekwa shule akili inachaji. Tumeelewana? Sitegemei kumuona mkuu wa wilaya sasa akilala mpaka mwezi wa 9, na nataka nione mabadiliko. Lakini katibu tawala wa wilaya, mkurugenzi, maafisa tarafa, wakuu wa idara kwa maana ya CMT nzima, maafisa tarafa, afisa mtendaji wa kata, mtendaji wa kijiji, maafisa maendeleo ya jamii, maafisa uratibu wa elimu kata, maafisa wote wa serikali ambao wako kwenye eneo la wilaya kuwajibika na kupangiana kabisa vipande vya usimamizi. Na mimi mwezi wa 9 nitakuja kusimamia. Leo hatutakiwi si kuhangaika mkuu wa mkoa kuzungumzia ustaarabu wa choo. Mimi nilitakiwa kuja kuzungumza hapa watu kununua matrekta, kulima kwa kiwango kikubwa na mambo mengine makubwa ya maendeleo. Lakini kwa sababu hatutaki kwenda spidi, mimi nitawapeleka spidi. Nitapokuja, kwa sababu lina sheria hili jambo, tutaenda kwenye sheria badala ya kwenda kwenye hiari. Na kwenye hili hatuna masiara. Hatuwezi kuwa na jamii ambayo inasubiria kutafuta magonjwa ambayo serikali inabeba liability, dhamana ya kuyatibu. Kipindupindu kikitokea hapa, nani anabeba mzigo wa kutibu? Hiyo pesa si tungepeleka kwenye mambo mengine? Sasa lazima tujiandae kuepukana na magonjwa. Hatuwezi kusubiria magonjwa.